Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Ulambo, Tabora. Nahitaji niwape faida kubwa sana, niwape elimu ambayo ukija kwa Dr. Omari itakusaidia na wewe itakusaidia sana. Ni elimu gani? Kwa wale watu ambao wanateseka kwenye biashara zao, wanateseka kwenye nyumba zao. Kutesekaje? Wezi. Watu wafanya biashara, watu wenye nyumba zao, wenye maduka na hata wale ambao wanaishi kwenye zile nyumba ambazo wezi wanaweza wakavunja wakaingia ndani, wana changamoto kubwa sana za kuwa na uoga na mali zao na hao wezi ambao wanataka kuvunja na kuingia kuiba mali, kitu chochote kile ambacho kinaona kinawafaa. Kwa nini leo nataka niwape hii faida ya watu ambao wanakuwa na uoga wa kuibiwa kwenye biashara zao, na wakati una uwezo wa kuweka kitu kidogo sana kwenye biashara, kwenye ulinzi wa nyumba yako, mwizi mwenyewe akifika atachokutana nacho ataenda kuwahadisia na wenzake kwamba pale hapafai kabisa kuingilika. Kuna namna ziko nyingi za kufanya. Una uwezo wa kuweka nyoka, una uwezo wa kuweka nyuki, una uwezo wa kuweka bahari, yani lile eneo la biashara yako au kwenye nyumba yako. Una uwezo wa kuweka msitu, yani pori, una uwezo wa kuweka mlima. Chochote kile ambacho utachokihitaji kiwekwe, kinawekwa kwenye ile biashara yako. Tena wa kuweka ni wewe, na ni kitu simple sana ambacho wewe kitakupa faida kubwa kutokuibiwa. Watu wanarudishwa nyuma na wezi. Unajua, bora anayekuloga kwamba anakuibia pesa zako kwa chuma ulete kuliko yule anayevunja, anafungua, anabeba mali ya mle ndani. Yaani manake umejua kavunja, lakini yule chuma ulete atakuibia, yule mwingine atakufanyia mazingara. Lakini hii ya ulinzi kwa yule ambaye anakuja kwa kuiba, kwa yule ambaye anakuja kwa kuloga, kwa yule ambaye anayekuja kwa ajili ya kufanya duka lako lisiendelee, atachokutana nacho kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako, basi yeye mwenyewe atakwenda kuhadisia. Ni dawa ambayo yenye nguvu, ni dawa ambayo tayari ishatengenezwa, ishakamilika, na una uwezo wa kuweka kama wale ambao wanahitaji kuweka nyoka. Kuna nyoka wakali na kuna nyoka wa kutisha, yani kwa ajili ya kutishia tu, na kuna wale nyoka ambao wana uwezo wa kuzuru kabisa, ila kama kaja kuiba, kuja kutaka kuweka uchawi wa aina yoyote, kuja kuweka kitu chochote ambacho kinataka kurudisha biashara yako nyuma, au kuja kutaka kuyumbisha familia yako au nyumba yako. Lakini akija mtu wa kawaida anaona kitu cha kawaida tu, mbona hamna kitu chochote. Huo ni uwezo ambao watu wengi sasa hivi wanatumia, ila wewe ambaye ulikuwa hujui, sasa leo mimi ndo nakutonya. Njoo kwa Dr. Omari, wasiliana na Dr. Omari aweze kukupatia na wewe mwenyewe utafaidika.
Utaona matokeo. Na kama wewe ambaye tayari ushaibiwa, au kama leo wewe unaiona video hii umeibiwa ndani ya siku ya leo na hujajua ameibia nani au nani kaiba, basi wasiliana na mimi Dr. Omari. Vitu vyako vitarudi na yule aliyoiba atakuja kujisema mwenyewe kwamba mimi ndo nilioiba. Ni nini nachokihitaji kukifanya? Hakuna kitu kibaya duniani kama mtu unahangaika, unaendesha maisha yako, unajipambanulia. Kila kitu chako wewe kipo kwenye ile biashara, kipo kwenye mali zako za ndani, kipo kwenye store yako. Mtu anaenda anavunja ndani ya siku moja, anaiba ndani ya siku moja, zile pesa anaenda kuzimalizia baa, kwenye starehe za ajabu, wakati wewe kakuvunjia, hajui ulipozipatia zile pesa. Ni njia rahisi sana, ni njia ndogo sana ya kukomesha hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vinarudisha maendeleo ya watu, maendeleo yako wewe. Naongea hivi watu wanaweza kusema kwamba dokta huyu ana roho mbaya. Kama hujawahi kuibiwa, kama haujawahi kuibiwa, ndio unaweza kusema hiyo kauli. Ila kama ushawahi kuibiwa na ile pesa yako umeitafuta kwa jasho, wanajua. Kwa wale watu ambao tayari nishawatengenezea wanaelewa nini namaanisha. Kwa wale ambao watu walioibiwa wakanitafuta wanaelewa nini namaanisha. Si kwa yule mtu ambaye tu yuko Tanzania au yuko Tabora Urambo ndo na uwezo kumfanyia. Nchi yoyote ulipo una uwezo wa kufanya kwa kupitia mimi. Sehemu yoyote ulipo, mimi siwezi kufika, nakupa maelekezo na unafanya bila shida yoyote, na matokeo unayaona kwa wakati. Vile vitu ambavyo umeibiwa, hata kama kaviuza, manake kuvipata itakuwa ni ngumu, lakini aliyeiba atakuja. Wewe unamjua jina, humjui jina, kashiriki kwa bahati mbaya, katoa location ya sehemu sijui, yani yoyote yule aliyofanya ushirikiano wowote katika eneo lile la kuiba, basi lazima na yeye ahusike. Maumivu ambayo atayoyapata kama ni mwizi, hata kama kaiba miaka 50, kuanzia siku hiyo ataacha. Kitu ambacho atachokipata kwenye maisha yake atahadisia mpaka siku yake ya kufa. Kuna vitu vinavyohitajika vifanyike kwa ajili ya kukomesha hawa watu ambao wanataka kurudisha maisha ya watu nyuma. Hakuna mtu mbaya kama mwizi ambaye kaibiwa na ambaye anataka kuweka kinga kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake. Basi anione mimi Dr. Omari niweze kumsaidia, na yeye mwenyewe hatokuja kujutia. Unaweza kupuuzia, ila siku ukiibiwa ndipo utakuja kusema wezi sio watu. Mwizi anakomba afu angalii umekipataje. Na pia vile vile akikukuta maeneo husika anaweza kukujeruhi au kujeruhi familia nzima, ili mradi tu apate anachokitaka. Huyo ndio mwizi. Jamani, mimi ni Dr. Omari. Kwa hii tiba ukihitaji, kwa hii kinga ukihitaji, kwa kurudisha mali yoyote uliopotelewa, ulioibiwa, sio uliopotelewa, ulioibiwa, Unajua kuna wale wamepoteza. Hii inaongelea ulioibiwa na maeneo yale ambayo ukijua wewe umeibiwa, hakikisha mazingira yale usikanyage kabisa. Yaani ukijua hapa nimevunjiwa, nahitaji kurudisha mali zangu, wasiliana na mimi kwa haraka sana, mali yako itarudi. Yale mazingira ambayo yameibiwa, hakikisha yasiguswe. Yaani kama imechukuliwa TV, kama imechukuliwa hela kwenye, kama imevunjiwa vitu dukani, kama imechukuliwa vitu kwenye nyumba, hakikisha yale mazingira yasiguswe. Awe ni mwizi mwenye uwezo asiwe na uwezo, hakuna mtu anaweza kuja kwako bila location. Hakuna mtu anaweza kuvunja kwako bila kukujua. Hata kama watu watoke maeneo ya mbali, anayekuja kwako ni yule ambaye anajua mazingira yako. Ina maana hakuna mchongo wa wizi wa mtu mmoja. Sasa wale wale wote walioshiriki, umefika eneo la tukio, hujafika eneo la tukio, ila mradi umeshiriki, basi cha moto atakiona. Cha kukusisitizia wewe ambaye haujaibiwa na unataka kuweka kinga kwenye nyumba yako, wasiliana na mimi Dr. Omari. Kwa wewe ambaye umeibiwa, usichukue kitu chochote, usitoe kitu chochote mpaka mimi nitapofika au nitakupa maelekezo. Kama uko mbali, basi nitakupa maelekezo kwa haraka, utafanya hilo jambo kwa haraka na utaona matokeo kwa haraka. Ila yale mazingira ulioibiwa, hakikisha mtoto asiingie, asiguse kitu chochote, wala uchafu uchafu ule, wala kitu chochote kile ambacho unaona wewe kimechokonolewa chokonolewa, usikiguse. Umeona umeibiwa, rudi pembeni, funga mlango wako, wasiliana na mimi, utaona matokeo. Kwa wale ambao wanaulizia namba yangu, mimi namba yangu huwaga naitaja, pia naiandika pale pale kwenye yale maneno, naiandika namba yangu. Wasiliana na mimi kwa haraka, utapata matokeo haraka. Naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu mimi ukiwa nje ya nchi au ndani ya nchi, bonyeza alama ya jumlisha 255 750 950 609. Hiyo ndo namba yangu mimi, iwe WhatsApp iwe kawaida, ndio unanipata mimi. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu, kulike na kucomment. Naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Usisahau, nasisitiza, hivi vitu vinakutana na watu wengi sana ambao nimewasapoti. Inaniwia mimi ugumu kukuta wewe umeibiwa, alafu vile vitu umeingia mle, umefanya usafi, umefanya nini, matokeo yake yanakuwa ni magumu sana. Ishanitokea zaidi ya watu watano. Sasa wewe ambaye unaiangalia video hii na umeibiwa au hujaibiwa au siku ukija kuibiwa, hakikisha vile vitu ambavyo umeibiwa, yale mazingira ambayo wewe umeibiwa, usiingie, usiguse kitu chochote, usifagie, usifanye kitu chochote. Wasiliana na mimi kupitia namba hiyo nimetoka kuitaja hapo. Naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Asanteni sana na nawapenda nyote. Karibuni.